Nimerudi, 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 nimerudi.
Lakini pia sijakuita uje hapa tuzungumzie habari za baba yangu. Mimi na wewe kila mtu ana matatizo ambayo yanamsibu. Nafikiri tunapaswa kuzungumzia yale ambayo sisi yanatuumiza kuliko kuzungumzia mambo ya baba. Wendy, upo kwenye ndoa ambayo naamini huna amani nayo hata kidogo. Mume wako anakutesa na kukunyanyasa. Lakini pia alikuoa bila wewe kupenda. Ndio maana unaishi kwa mateso na maumivu makali sana. Na bila shaka unahitaji faraja kwa sasa. Sasa kila mtenda mabaya huwa anapaswa kulipwa mabaya, na kila mtenda mema anapaswa kulipa mema vile vile. Sasa kwa kuwa wewe una maumivu ambayo yanasababishwa na mume wako, lakini pia mimi nina maumivu ambayo yanasababishwa na baba yangu na mume wako pia. Mimi ninataka tuwe wapenzi.
Tuwe wapenzi?
Ndio.
Mwanji, hivi unajipenda kweli wewe? Hivi unajua roho mbaya alionayo mume wangu? Yaani mume wangu ni katili kuliko vile unavyomuona. Sasa hiyo siku ndo akasikia unaniambia haya maneno. Unajua atakachokufanya wewe? Hili ni swala ambalo haliwezekani kabisa.
Mwanaume ni kama simba ambaye ananguruma porini, ambaye yupo mawindoni kuwinda kila mnyama anayepita mbele yake. Mimi siogopi kufa, lakini pia hata nikifa kwa sababu ya mapenzi, huenda siku moja nikawekwa kwenye kumbukumbu ya kwamba kuna mwanaume alikufa kwa sababu ya mapenzi. Kwa sasa sina amani, sina furaha. Hivyo ninataka furaha yangu uwe ni wewe, lakini pia mimi niweze kuwa furaha yako. Nakupenda.
Mwanji, unanipenda mimi? Hivi bado ninayokuambia kumbe huyaelewi? Mume wangu ni katili na nakuonea huruma sana. Hili swala la kuwa mimi na wewe naomba futa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wendy. Umesahau mtandio wako? Furaha usipoitafuta mwenyewe hakuna awezaye kukupatia. Wendy, na imani kwa sasa unahitaji furaha yangu, lakini mimi pia ninahitaji furaha yako.
Lisha, nadhani ushaona kilichomtokea Sabugo. Nimempiga ujauzito miezi 7 au 8. Muda wote anaporomosha. Hiyo yote kwa sababu alileta shobo na mazoea kwako. Akafikiria hii ni sheli. Kwama linafika, pikipiki mpya inachukua mafuta. Lisha, mimi ndo Machoduzo. Hem, jaribu kutoka na mimi handsome boy fulani hivi. Mchawi fulani hivi makini. Cheki nguo zangu, vimacho fulani hivi makini. Sina pesa ila mchawi kama nini. Ukitoka na mimi utakula maini.
Sikiliza nikwambie, wewe mchawi kadogo kadogo, si unajiita mchawi sijui nini. Mimi nina roho moja na nimeamua kumpenda huyo huyo. Na kitu kingine, yaani naomba unikome, unikome, na ukiendelea kunifuatilia sitoangalia kama wewe ni mchawi, nitakufanya kitu kibaya ambacho utasahau katika maisha yako.
Oh, toileti. Muda wa kwenda toileti. Wachawi wote toileti sasa hivi. Chini hapo ametuweza. Baba shwa. Da, maskini. Sabugo shwa. Tindo na Bigili shwa. Mimi pia mademu shwa.
Wewe ni marufuku kunifuatilia nyuma. Kwa hiyo lazimisha tuwe marafiki. Mimi na wewe ni maadui tayari. Yesu. Mkuu, pole pole sana mkuu wangu mzee Bwanga.
Mimi muda si mrefu nitaondoka katika kijiji hiki naenda Kongo, na hii ni kwa ajili ya kwenda kutibu tatizo langu hili, ila pia nitakaporudi naamini nitakuwa na nguvu mpya na kubwa kwa ajili ya kupambana chini ya pua.
Mkuu wangu mzee Bwanga, nenda salama, nenda, lakini tutakukumbuka. Kuhusu mzee Sabugo, taarifa zimefika. Tuwe makini na mzee chini ya pua, atatumaliza. Katafute tiba, lakini tafuta nguvu mpya tuje tupambane. Kama haiwezekani, bora mtupe taarifa tuache uchawi. Mimi bado ni kijana mdogo sana. Kingine, kama wao amekupa busha, mzee Sabugo amempa mimba na sisi ametuvua nguo, sijajua ni nini ambacho atakuja kutufanyia. Wewe nenda, taarifa nitafikishia mzee Sabugo.
Sawa Tindo, ondoa shaka juu ya hilo. Kwaheri.
Ndio hivyo mkuu.
Sawa, lakini Bwanga hakustahili kuniacha kabisa mimi, kwa sababu tatizo lake ndio langu mimi na langu ndio lake. Itakiwa tuongozane mguu kwa mguu hadi huko anapokwenda, tukatibiwe wote. Sasa kaamua kuniacha, sijui ana maana gani.
Ni kweli mkuu, mimi nilikutana naye njiani, akawa amenipa hizi taarifa, akasema akamwambia Sabugo mimi naondoka, anaenda Kongo kujitibu tatizo lake, maana alisema tatizo lake ni kubwa kuliko la kwako, na ukiangalia yeye limegusa kwenye familia, huku chini ndo familia iliko. Ni kama unavyojua sasa hivi hatuna nguvu zozote toka tuvurie zile nguo na chini ya pua. Kwa tunamsubiri yeye akirudi aje atupe nguvu mpya, na alidai atapambana chini ya pua.
Angetambua mapema kwamba mimi naye tumetoka wapi katika mapambano yote, eh? Alafu anaamua kuondoka. Sijapendezwa na hilo, imeniuma kiukweli. Au anataka mimi nife, nijae tumbo lipasuke, labda ndio roho yake lizike. Simuelewi kiukweli.
Ni kweli, lakini hili ni tatizo ambalo limetupata kwa pamoja. Ukiangalia chini ya pua ni mtu hatari kwetu.
Mimi sasa hivi sina nguvu yoyote, ndio maana unaona ninavaa hizi nguo za kawaida na maisha mengine sasa hivi. Kikubwa tu vumilia mpaka atakaporudi, au angalie ni namna gani tutatua tatizo lako. Mimi sina muda wa kupoteza, nataka niende kwenye kazi zangu.
Lakini sawa, mimi mwanaume tena mzee Sabugo, hii hali itaisha tu.
Basi sawa, mimi naomba tu Mungu akusimamie, tatizo lako liishe, kila kitu kiwe sawa. Baadaye mkuu.
Sawa. Mtaalamu Kuze Makuze, nimekuita na asante kwa ujio wako. Umefika muda mwafaka nafikiri. Kama unavyoona mtaalamu wangu, tatizo linisumbua kwa muda mrefu sana. Nimekuita uje unisaidie, sababu hii hali inaninyima raha kabisa mtaalamu Konakuze, kwa sababu nakuamini sana. Unitibu tatizo hili. Japo mwenzangu amekwenda Kongo kutibiwa, lakini mimi nimekuita Konakuze mtaalamu, unaweza kunitibu. Nisaidie mtaalamu Konakuze.
Unataka kunifunga? Nisiamke tena? Ngoja, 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 usinifunge, usinifunge. Bwanga, vipi? Unaonaje hiyo? Eti mashahidi niliyompa inatosha? Unampenda Masesa? No. Kachukua vifaa. Yes. Ngoja. Hatuwezi kwenda kwenye utaratibu huu. Hatuwezi kufika nchi hadi. Hatufiki? Hatufiki nchi hadi.
Sabugo, usione nacheka ukazani ni mazuri. Yaani kiukweli sio mazuri hata kidogo. Bila shaka nyinyi vitu mnavyovifanya sio vizuri kabisa. Mnafanya mambo ya kichawi, lakini pia chini ya pua nyinyi ndio mliyemuua, na kibaya zaidi wajukuu zake wote nyinyi ndio mnakula nyama. Unadhani utaacha kuvimba kitumbo kama mwanamke? Inaniuma lakini, ila kwa sababu hujaniita kwa sababu ya hilo, wacha nifanye majukumu yangu. Na kingine, hii mimba uliyowekewa kwangu ni ndogo sana. Wacha nikusaidie Sabugo. Mimi ndio Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Hata ukimuuliza Machoduzu anafahamu. Ninachosikitika ni kuona baba yake anaenda Kongo, anaacha kuja kwangu ili niweze kumsaidia. Inaniuma sana. Sabugo, tumbo.
Asante sana mtaalamu Konakuze. Nakushukuru sana. Sijui nikulipe nini. Sina cha kukulipa mtaalamu. Kuze Makuze, nakushukuru sana kwa msaada wako. Mtu mzima mimi na wazee wangu nilikuwa nadhalilika hapa kijijini. Mimba kubwa, vijana wananicheka, wazee wananicheka, lakini mtaalamu nakushukuru sana. Lakini kwa sasa heshima inarudi tena kijijini hapa. Mzee Sabugo mimi.
Sabugo, mimi ndio Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Sawa? Kwa Usijali. Sioni haja ya kupiga wewe magoti. Simama juu.
Sasa mtaalamu Kuza Makuze, naombe moja tu tena. Hichi kimfuli cha chini ya pua kinatusumbua sana. Naomba ukisambaze mara moja mtaalamu.
Sabugo, naona kama unanichokoza, si ndio? Hujalizika na msaada niliofanya kwako? Mbona kama unataka kunikera? Sikiliza nikwambie. Mimi nilichokuja kwako ni kukusaidia wewe tu. Mimi sijaja kwa ajili ya kupambana na chini ya pua. Nimekuja kukusaidia wewe na wala sio hata huyu aliyeenda Kongo. Si unanielewa?
Naomba unisamehe sana Kuza Makuze. Sikupanga kukosea. Ni wazo tu ambalo nilikuwa natoa. Sikujua kama nitakukwaza.
Sabugo, kuwa makini. Umenielewa? Acheni unyanyasaji.
Nimerudi, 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 nimerudi,